Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye eneo la dawa kwa kweli tunashukuru sana. Tukiwa ameingia madarakani, tumeshuhudia fedha zikitolewa kwenda Bohari Kuu ya Dawa, ambapo kwa wastani ni bilioni 20 kwa kila mwezi, ambazo zinasaidia katika upatikanaji wa dawa kwenye zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali. Lakini ukiachia hivyo ni kwamba tumeona pia kuna ununuzi wa vifaa tiba ambavyo vinatumika katika hospitali zetu za halmashauri, vituo vya afya. Na kwa mfano kwenye bajeti ya mwaka huu ambayo tunaendelea nayo 2022/23 ambayo inaishia Juni tarehe 30, ni kwamba tayari kulikuwa kumetengwa fedha kwa ajili ya vifaa vya huduma ya macho na afya ya kinywa na meno kwa hospitali 71. Hii haijawahi kutokea pia, ni fedha zimetengwa kwa mara ya kwanza. Lakini ukiachia hivyo, zilitengwa fedha kwa ajili ya zahanati 300. Hapo awali ni kwamba zahanati zilikuwa zinachukua vifaa kutoka kwenye vituo vingine ndio inatumika kuanzisha, lakini kupitia serikali ya awamu ya sita vifaa kwa ajili ya zahanati, fedha kwa ajili ya vifaa vya zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali ya halmashauri zimetengwa na zimepelekwa kwenye halmashauri, na ununuzi wa vifaa pamoja na vifaa tiba unaendelea. Kwa hiyo sisi tumshukuru sana Mheshimiwa Rais katika eneo la upatikanaji wa dawa kwa wagonjwa, kwamba sasa zimekuwa eneo hili likiboreka kila siku kwa maana ya upatikanaji wa dawa kwa wananchi. Lakini ukiachia hilo na pamoja na vifaa na vifaa tiba, lakini ukiachia kwenye vifaa na vifaa tiba ni kwamba katika kipindi cha uongozi wake wa miaka miwili, kwa maana awamu ya sita, tumeshuhudia ujenzi wa mitambo 21 kwa ajili ya utengenezaji wa hewa tiba ya oxygen. Zamani ilikuwa inatulazimu tuende kununua oxygen kwa wauzaji mbalimbali. Saa hizi inatengenezwa katika hospitali za halmashauri 21, na wastani ni mitungi 200 mpaka 300 kwa siku, ambayo sasa hizo katika hizo hospitali hizo zitasaidia sio tu zile hospitali, kwa sababu hawezi kutumia hiyo mitungi 200 au 300 kwa wale watu wenye hitaji oksijeni, pamoja na vituo vingine vyote vinavyozunguka katika eneo hilo wataweza kupata na kujaza oksijeni katika eneo hilo. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana kwenye afya ngazi ya msingi, primary health care, na tunaamini yale malengo ambayo Tanzania imeridhia ya kimataifa, malengo endelevu ya maendeleo, kwamba ifikapo 2030 kuwe na afya kwa wote. Uwekezaji huu unaakisi malengo na shabaha ya serikali kufikia hiyo azma ya kuwa na afya.